Enough is enough. Enough is enough.
Sisi tunataka kusema hivi bila uoga wowote na tukiwa tumeweka heshima zote ya kwamba sisi hatuogopi. We are concerned by the well-being of Barnabas, which is the entrance of Nakuru City, na tutaendelea kuandamana mpaka wakati ambapo mutasikia kilio chetu na muje mututengenezee hizi barabara. Na mimi nataka kuambia wananchi ya kwamba you can see how much we are struggling with this regime. Tafadhali, coming 2027, let us vote and vote wisely, kwa sababu hii regime imekuwa ni tukitaka kitu lazima tubeg, lazima tupige magoti, lazima tubembeleze. No, we have never seen such. So I want to appeal to all Kenyans ya kwamba coming 2027 election, wacha tuhakikishe ya kwamba tumefuta na tumeajiri watu wengine kazi, kwa sababu we cannot be begging for services, we cannot be begging for developments, na mwananchi anakatwa ushuru, mwananchi analipa hii, mwananchi analipa ile, mwananchi analipa, and when we talk tunakuwa abducted. Nyinyi mumeona cases ambazo tunaendelea kupambana nazo za abduction kwa sababu ya mambo kama haya. We come and we raise an alarm, we raise a concern, lakini badala ya tusikizwe tunaabductiwa. Now we want to send this message to the people that are concerned. We are not afraid. We will continue to demonstrate peacefully until you hear our voice.
Shamba. Sisi siku ya leo tumekuja kupanda mandizi. Ni kweli ama si kweli? Tumekuja kupanda mandizi hapa ikiwa ni ishara ya kwamba hizi si barabara tena. Hii majina yangu naitwa MC Maina Nyaitoga. Mimi ni mkaaji wa hii kijiji naitwa hii town inaitwa Barnabas. Hii si kijiji. Hii ni town ambaye ni kiingilio cha Nakuru City. Ukitoka Nairobi unafika Barnabas uingie city. Yaani unaingia city kupitia Barnabas. Na hawa ni wananchi ambao tumejitokeza kusema tumechoshwa na hali mbaya ya barabara katika hii maeneo. Hii maeneo ni among zile ambazo hii serikali ikiingia ilitupromise ya kwamba itakuwa ni mahali ambayo itakuwa safi, mahali ambapo itakuwa na drainage, mahali itakuwa na barabara mzuri. Na sisi siku ya leo tumekuja kupanda mandizi. Ni kweli ama si kweli? Tumekuja kupanda mandizi hapa ikiwa ni ishara ya kwamba hizi si barabara tena, hii ni shamba. Ni shamba ama si shamba? Tumekuja kupanda mandizi ya kwamba serikali ijue ya kwamba tumechoka. Sisi tunaambiwa tuko ndani ya city. Wananchi mnaona kama tuko city ama tuko mashamba? Tuko city ama tuko nje? Kulingana na hali mbaya ya barabara, hii ni Barnabas Town. Ukiangalia ni barabara inaitwa Nakuru Nairobi Highway. Hawa wananchi wamekasirika, wamekasirika na wameteseka kutosha. Sasa sisi wananchi wa eneo hili tunalipa kodi vile mtu wa town analipa. Ile pesa inalipwa na mtu wa Langalanga mwenye anaishi kwa rami. Ile rami maisha inaishi na mtu ambaye ako Flamingo na Shabab, ndio sisi tunalipa. Lakini imefika mahali ya kwamba barabara zetu imekuwa ni kama mashamba, na kuanzia leo tumesema ya kwamba enough is enough. Enough is enough. Sasa ni watuambie kama wanatengeneza, kama watengenezi, tuende maandamano mpaka hadi mwisho. Sisi hatutachoka kuendelea na maandamano. Hii ni kuanza, tumeanza tu. Tutaendelea na maandamano, tutapanda mandizi kila mahali mpaka wakubwa ama viongozi wale ambao tulichagua wakumbuke kwamba walichaguliwa na hawa wananchi ambao walitegemea waishi maisha mazuri, lakini saa hii pikipiki za hawa watu wa bodaboda kila wakati zinaanguka kwa matope. Ni kweli ama si kweli? Wale wananchi ambao wanaenda nyumbani hawana mahali ya kupitia, barabara ni mbaya. Sasa tumeanzia na hapa Nakuru Nairobi Highway, muone hii ni mabasi, hii ni maroli kwa highway, na tumepanda mandizi. Customer wetu kila wakati wanaanguka kwa maji, anarudi nyumbani kujitayarisha tena. Kwa hivyo saa hii tumesema enough is enough. Yes.
Thank you. Thank you so much. My name is Benson. Now, I want to echo on what my brother has said. We are residents of this area, and I want to appeal to our, I don't know whether to call them leaders or I don't have the right name for them, but I want to appeal to you, the respective and the concerned people. We have had many cases of people having accidents here, People injuring themselves here because of bad roads, and mumekuwa mkituahidi every term mnatuahidi ya kwamba hizi barabara mtazirekebisha na mtazijenga, but instead of doing that, the taxes are high. Wananchi wanalipa ile kitu wanafaa kulipa, lakini hawapati the services ambazo wanapaswa kupata. Kwa hivyo I want to appeal to the people that are concerned, tafadhali tunaomba ya kwamba hii barabara mtutengenezee. Wamama wetu wamevunjikia miguu hapa, wazee usiku wakipita wamevunjikia miguu hapa, watoto wameanguka hapa. In fact tumezika kadhaa, si ni kweli? Kwa sababu ya barabara mbaya. Na kwa hivyo mumekuwa mkituahidi ya kwamba kila wakati mtatutengenezea hizi barabara. Wametengeneza? Sasa sisi tunataka kusema hivi bila uoga wowote, na tukiwa tumeweka heshima zote ya kwamba sisi hatuogopi. We are concerned by the well-being of Barnabas, which is the entrance of Nakuru City, na tutaendelea kuandamana mpaka wakati ambapo mutasikia kilio chetu na muje mtutengenezee hizi barabara. Na mimi nataka kuambia wananchi ya kwamba you can see how much we are struggling with this regime. Tafadhali, coming 2027, let us vote and vote wisely, kwa sababu hii regime imekuwa ni tukitaka kitu lazima tubeg, lazima tupige magoti, lazima tubembeleze. No, we have never seen such. So I want to appeal to all Kenyans ya kwamba coming 2027 election, wacha tuhakikishe ya kwamba tumefuta na tumeajiri watu wengine kazi, kwa sababu we cannot be begging for services, we cannot be begging for developments, na mwananchi anakatwa ushuru, mwananchi analipa hii, mwananchi analipa ile, mwananchi analipa, and when we talk tunakuwa abducted. Nyinyi mumeona cases ambazo tunaendelea kupambana nazo za abduction kwa sababu ya mambo kama haya. We come and we raise an alarm, we raise a concern, lakini badala ya tusikizwe tunaabductiwa. Now we want to send this message to people that are concerned. We are not afraid. We will continue to demonstrate peacefully until you hear our voice. Article 1 of our sovereign constitution inasema ya kwamba the sovereign power belongs to the people, and we are not going to rest until we see that you have heard us. So thank you so much, na tunaendelea na maandamano, tunataka kutembea tuhakikishe ya kwamba wamesikia kilio chetu, hii barabara imetengenezwa. And thank you so much, CHEQUE TV. I want to appreciate CHEQUE TV because so many bloggers and media teams wanalete mambo ya kufurahisha na kupampa serikali na kupampa mambo mzuri ya kupampa serikali, lakini hawaleti mambo ya ukweli kama hii yenye mwananchi anateseka. So thank you so much, CHEQUE TV, for airing on the truth and for being bold and courageous. We are behind you and we shall support you. Kwa hivyo tunaendelea na maandamano. Aluta continua, aluta continua, aluta continua. Naandamana kwa sababu serikali ambayo iko na viongozi haswa wa Nakuru walitudanganya ya kwamba watatutengenezea barabara, na tangia wakati ambapo waliingia kwa viti mpaka sasa barabara hizi hazijatengenezwa. For many, for many, many years wamekuwa wakitudanganya. The regime hata ya Lee Kinyanjui ambaye alikuwa na zingine ambazo zimekuweko mbele na hii yenye iko sasa, wamekuwa wakitudanganya. Ukiangalia hii barabara vile iko, watoto hapa wanaanguka kama pale mbele, najua CHEQUE TV utakava pale mbele kuna shimo kubwa sana, shimo ambayo mtoto akianguka pale, labda sasa tuanze kupanga mazishi. Na kumekuwa na watu wengi ambao wameumia, kina mama wajawazito wakitoka wakati kumenyesha wanateleza. Kuna wengine kadhaa tumechukua hapa tukapeleka hospitali, wameanguka, wameumia. Na kwa hivyo sisi hatuombi serikali. Wale ambao wameongea mbele yangu wamesema mambo ya kuomba serikali. This regime inataka ipigiwe magoti, inataka iombwe, inataka ipembelezwe ili iweze kufanyia mwananchi kazi. Sisi hatutaibembeleza. We are demanding because sisi tunalipa ushuru. We are demanding kwa sababu tunalipa ushuru and it is our right to get services, it is our right to get development. Kwa hivyo sisi tunaongea na wale the respective persons, wale ambao wanahusika na haya mambo ya barabara. Tunaomba ya kwamba barabara hizi zitengenezwe with immediate effect, kwa sababu hata wale wameweka biashara aside the road, Gari ikipita inapita tu inamwaga, inatupa uchafu kwa biashara za watu. Yaani kunakuwa na shida mingi, customers hawawezi kukuja kwa sababu customers wale wanakuja wanaacha magari huko mbali, na mtu akiacha gari huko mbali anahofia. Mwingine akija miguu anahofia maybe atateleza aanguke aumie, na amekuja soko. Sasa unakuta biashara za hapa pia ziko affected because of bad roads. Sasa kwa hivyo we are demanding, na sisi asio kuomba tunaomba, we are demanding the regime ambayo iko saa hizi ya kwamba mtengeneze hizi barabara with immediate effect. Watoto wanarudi shule na watoto wengi wameumia hapa, haswa sana kwa ile shimo ambayo iko pale. Watu ambao wanaenda na magari, wengine wanatoka na magari not for luxury, wanaenda makazi mbali, lakini gari zao zinaharibika kila wakati kwa sababu ya hizi barabara. Kwa hivyo we are demanding the government and the regime ambayo iko and the respective persons ya kwamba hizi barabara zitengenezwe with immediate effect. Aluta continua, aluta continua.
Continue.
Sisi tutaendelea kuandamana, na mimi nataka niambie wananchi ya kwamba 2027 sisi hatutaki serikali, sisi hatutaki serikali ya kubembeleza ili ifanye kazi. Hatutaki serikali ya kuipigia magoti ndio ifanye kazi. Mimi naomba mwananchi yoyote wa Kenya mahali yuko, tafadhali chukua kitambulisho yako na uchukue kura yako, ukae tayari, kwa sababu 2027 tunaajiri watu kazi na tunafuta wengine. Tunaajiri watu kazi na tunafuta wengine. Tunaajiri watu kazi na tunafuta wengine.
Tunafuta.
Kwa hivyo hiyo ndio msemo ambayo tuko nayo Nakuru na hatubanduki. Thank you. Wacha nimkaribishe rafiki yangu MC Mheshimiwa Nyaituga aweze kuzungumza machache.
Asante sana CHEQUE TV na media kwa sababu ya fursa hii. Kwa majina naitwa, kama umesikia, naitwa Mheshimiwa Nyaituga. Mimi ni mkaaji wa hii eneo na ni kilio ambacho kimepatikana hapa na wananchi ambao wanaishi katika hii sehemu ya Barnabas Mashini na Pipeline. Na hii unaona hali ambayo tunaongelea hapa tumesimama ni hali ambayo imejirudia, iko hapa, iko Pipeline upande wa nyuma, iko Mzee wa Nyama, iko mahali kunaitwa Jodes na kila mahali, na pia Barnabas Center ambako tumetoka. Ni kuonyesha ya kwamba sisi hatukuwa ni kama hatukuwa tumefika kuitwa Nakuru City. Wananchi tunaambia tuko city. Hapa ni city. Hapa Nakuru City kweli?
City gani na hii?
Nataka kuambia City Board. Nataka kuaddress City Board yeyote ambayo iko, ama ni Muli ama ni hiyo Gitau Thabanja, na hiyo City Board ikiwa kwa hall, tuwaambia kwamba sisi hatutambuliki katika city. Na sasa tunataka mtuondoe kirasmi. Mtuondoe hadi siku ile ambayo mtaweza kutupea barabara, wakati mtatupea drainage, wakati mtatupea sewerage, maana hapa kwa kweli tumesahaulika. Hapa tumesahaulika. Ile serikali ambayo tuliamuka mapema sana kuichagua, tukaamuka tukasema ni dhuraku dhuraku. Ile tuliambiwa ni ya watu wa kanisa, wa mama mboga na bodaboda. Sasa hawa ni bodaboda ambao tumesimama nao hapa, ambao wako kwa maandamano. Pikipiki zao zikipita hizi barabara jioni hakuna pikipiki, imeharibika vitu za zaidi ya shilingi 500, na pengine ile pesa alihitaji kuweka kwa sababu ya pikipiki ilikuwa shilingi 300. Sasa watu wa bodaboda wengi wameshindwa kufanya kazi, wengine wamefunga kazi, wameanza kuchukua ndoo kutembeza matunda, ambao walikuwa na pikipiki zao ambao zimeharibiwa na hizi barabara. Kuna watu wa pikipiki ambao saa hizi wako kwa hospitali kwa depression. Kuna watu wa pikipiki ambao sasa hivi tumewazika kwa sababu ya depression. Juu pikipiki zao zinachotwa, zinaendewa na watu wenye wanaendea, sababu ile pesa unafaa ulipe ulipi, sababu ile pesa mingi inakuliwa na spares. Nataka niseme ya kwamba kila mwaka pesa ya maintenance za barabara ambayo tunakatwa kwa kodi, maintenance, road maintenance levy ambayo sasa hivi iko 28 shillings kutoka 18 shillings. Sasa kila mwaka hiyo pesa inaachiliwa. Tunataka wananchi tuulizane, hiyo pesa ikikatwa inaendaga wapi? Tunapewa pesa kila mwaka ya maintenance. Hii barabara ya mwisho mliona ikitengenezwa mwaka gani? Wakati ya campaign, hata before campaign. Sasa tunataka kudemand, kama vile mheshimiwa mwenzangu amesema hapa, we are demanding the government to offer services to the people of Nakuru East, Barnabas Mashini, ama tuendelee na maandamano kila siku.
Nataka wananchi tuseme tutachoka ama tutachoka? Tunachoka ama tuchoki? Tutaandamana ama tutaandamana? Hata kama itakuwa ni kila siku tutaandamana hadi hizi barabara ziundwe, hadi tupate haki yetu kama walipaji wa kodi, na tutaendelea kuandamana. Hii place ambayo tumesimama, kama vile wenzangu wamesema, ni kwamba kumeokotwa watu wakiwa wameanguka kwa mashimo, kwa shimo iko hapa. Mtu wa bodaboda mwenye alikuwa amebeba viazi alianguka. Ni kweli ama si kweli? Kuna mtu ambaye pia tuliona alikuwa amebeba makaa, alianguka hakuanguka? Kuna customer kadhaa ambao wamebebwa na pikipiki, ikiingia kwa hii mtaro wanaanguka wote wawili ama wote wenye wamebebwa kwa hiyo pikipiki. Ni kweli ama si kweli? Sasa hivi magari ukiangalia zinapitia kwa ploti ya wenyewe, ambao barabara ya serikali haipitiki. Angalieni pande hii ndio magari zimechukua njia, ndio bado mahali ya kwenda kwenye wanaenda. Sasa tunatangaza leo ilikuwa ni mwanzo. Leo ilikuwa ni introduction ya kusema tutaanza maandamano. Na already tusharipoti kwa polisi na polisi wameweza kutupea go ahead, na tutaandamana hata kama ni wiki mbili ama tatu kuambia Nakuru City we should not be one of those people ambao wanasemekana kwa Nakuru City. Kama hii ndio mambo. Tunataka kutumana pia kwa MP wetu Gikaria. Sisi tumesema tunataka kuambia kwamba Gikaria, wewe ndiye ulichaguliwa na wananchi wa hapa. Wewe ndiye ambao unaenda bunge kutetea watu ya hapa. Na tunataka kuambia siku ya leo, siku hatuachani, tutaandamana hadi wakati siku ile utaattend hizi barabara zetu. Tunataka pia kutuma message kwa mtu anaitwa Governor Susan Kihika. Wewe ulichaguliwa na wananchi na uko kwa kiti kwa wakati huu, na hujui kesho unahitaji hiyo kiti mara tena. Tunataka kukuambia sisi tumechoka na uongozi wako. Kama hii ndio maisha wananchi wa Mashini wanaishi, na kama utaattend hii shida, wananchi hawana shida, lakini kama utaattend, we are tired of you. Pia tunataka kutangazia MCA wetu anaitwa Geru. MCA, tunakuambia watu wa Mashini walikupea kura. Ni kweli ama si kweli? Mlimpea ama si mkumpea? Tulikupea kura uweze kusort mambo kama haya. Si mara ya kwanza ama mara mbili umeambiwa mambo ya hii shimo na mashimo yenye iko hii area. Unasema ati pesa haijaachiliwa. Pesa iko ama iko? Pesa iko ama iko? Kila mwaka pesa ya maendeleo, pesa ya development na pesa ya maintenance inaachiliwa na serikali. Kwa hivyo hizi tuambie ati pesa haijatoka. Sisi hatutaki kujua kama imekuja ama haijakuja, lakini tunataka kuona barabara zetu zimetengenezwa na zile mahitaji yetu imetendeka na kila kitu imefanyika. Kwa hivyo, kwa hiyo machache nataka niwaambie kwamba aluta continua, aluta, aluta.
Asante. Naitwa Benson Preston ama Benson Kariuki, na nilikuwa nimeongea hapo awali, lakini nataka kuongeza niseme tumeona Mheshimiwa Gikaria. I think I will say it because it is in public domain, eh? Mumeona juzi kwa TikTok akikashifiwa ya kwamba amegrab land, wako na kesi ya land ambayo inasemekana ya kwamba amegrab. Na sisi wakaazi na wananchi wa Nakuru Town East, we have suffered for so long. Tumesuffer zaidi ya miaka 15 chini ya uongozi wa Gikaria. Na sasa mi nataka kusema hivi na niongeleshe wananchi wa Nakuru Town East, niwaambie ya kwamba this is an eye opener. Wakati imefika ya kwamba tuweze kufanya, tumebakisha mwaka moja, nafikiri 2027 Mungu ametupatia another opportunity tuweze ku make the right decision. Nyinyi mumeona anatengeneza ma petrol station, mara unasikia amegrab sijui land wapi, badala ya kazi hiyo ambayo haukuchaguliwa na wananchi wa Town East ufanye. Nakuru Town East hawakukuchagua uende ugrab land, hawakuchagua ujiendeleze na kujenga ma petrol station na nini na mabiashara ambazo hazinufai. Walikuchagua ili mambo kama haya ya barabara wewe uweze kulobi na uweze kuhakikisha ya kwamba wananchi wako na barabara na mambo inaendelea jinsi inavyopasa hapa Nakuru Town East. Kwa hivyo I want to give a challenge To the people of Nakuru Town East that God has given us another opportunity. Tusikubali kuchagua walaghai tena, tusikubali kudanganyika. Hawa watu wamenyamaza, ikifika ni siku ya siasa wakuje wapange kina mama laini, wawapatie 200 200, alafu barabara ikose kutengenezwa. Ikifika ni wakati ya siasa, wakuje waguze matumbo ya wanawake, mimba ya wanawake, wawapatie shilingi 1000, alafu barabara ikose kutengenezwa kwa miaka 5. Tunatangaza hivi, hata hizo pesa ambazo wamepanga kutuletea 2026 wa campaign, hatutaki. Tunazitaka? Hatutaki, kwa sababu tunakuwa tukikula pesa ambazo sio za haki, pesa ambazo zinapaswa kutengeneza barabara. Watoto wetu wanaumia, wamama wajawazito wanaumia kwa sababu ya mabarabara. Hata hizo pesa hatutaki. Kama hamtazifanyisha kazi ile ambayo inafaa, basi msituletee, kwa sababu wakati wetu umefika wa kuchagua viongozi wazuri na kuvuta wakora. Tunakubaliana? Tunakubaliana? Asante sana. Thank you so much.
Naitwa Cyrus, mkaaji wa Barnabas. Mimi nakuwa mtetezi wa wanyonge. Kwa sababu serikali huwa tunatoa ushuru, sitaki kuomba serikali itusaidie. Hiyo kwa sababu tunatoa ushuru, ningependa serikali ichukue majukumu yao. Kwa sababu Susan Kihika amepewa pesa katika ofisi yake na yeye ni governor. Sasa ashikane na MCA na washikane na MP watengeneze barabara zetu. Asanteni sana, niwashukuru.
Ni huyu anaongea.
Kwa majina ni Mary Njeri na kama nini Mashini, na hii barabara imekuwa mbaya sana, tumekuwa tukiteseka kwa muda. Hata watoto wakipita asubuhi inabidi tuwapitishe, hawawezi vuka. Barabara imekuwa mbovu sana. Tunaomba serikali tusaidie kama wakaaji wa Mashini, tafadhalini mtusaidie. Watoto wanafungua Monday shule na tunahofia sana hali ya watoto vile kunanyesha.
Kwa majina naitwa Brenda, mimi ni mkaaji wa Mashini. Hii barabara tunaomba serikali mtutengenezee, watoto wanateseka sana, kwa sababu hapa kama sasa hivi vile kunanyesha, itabidi tu watoto tunawapandisha pikipiki ama labda wanakosa kuenda shule kwa sababu ya barabara. Tunaomba tafadhali tuweze kutengenezewa hii barabara.